Mama, nakwambia kila kitu. Mama, si mimi mama.
Dada, mambo
Poa.
poa. Nilikuwa nakuomba kidogo ukimalizia.
Kwani nifahamu?
Hapana, sikufahamu, ila nakuomba tu.
Karibu sana.
Sawa.
Sasa ndo wauzaje?
Hapa 30, 50 na 60.
Na leo bei zako nzito nzito zote.
Ah, mali mpya mama hii.
Ah, hakuna kitu kingine cha naweza beba hapa. Mimi naonelea kama nibebe nini?
Kuna hii hapa ni 100.
Ah, hiyo stock nzima mama kaileta ndani ya nyumba. Haya basi, mfungie hilo hapo.
Moja.
Moja tu peke yake.
30.
30 tu.
Yeah.
Ah.
Bado shilingi.
Sijali, weka kwa bei.
Haya, karibu.
Haya.
Ah, mama, umekuja? Aisee, nikushukuru sana. Yaani asante sana kwa kuja. Sikutarajia kama utakuja. Mimi naitwa Dani. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi pia naitwa Silvia.
Oh, naitwa Slive.
Naam.
Jina lako zuri yani kama muonekano wako tu. Karibu. Jua vile ni mara ya kwanza sawa nakubali, lakini nilikuwa naomba kama tunaweza panga vile, unaona, tupate muda yani tuongee na mazungumzo na hisi yani ingekuwa poa tukaongea mimi na wewe. Sijui mwenzangu asemaje.
Mazungumzo?
Ya mazungumzo ya kawaida tu, mbona umepanda?
Mazungumzo kama gani? Ah, na wala sijapana.
Ah, sawa basi, sijui unaishi wapi?
Ah, mimi naishi mtaa wa pili kule karibu na kituo cha maji.
Ah, kituo cha maji pale kwa bezi ya kahawa pale.
Hapo hapo.
Oh, maskani yangu sana pale. Sasa sijui kama una simu.
Kwa kweli leo sina simu.
Okay, sawa. Hebu bwana, labda tunaweza tumia mbinu gani nyingine tukahook up, tukawa tunaongea
Wala usiwaze katika hilo. Mimi ni hapa tu mtaani na wewe vile vile waje. Tutaonana.
Basi. Okay, basi poa, nisikucheleweshe. Naona una haraka sana.
Okay, sawa.
Poa. Sasa mtoto umeweza kweli.
Ah, Midani huyu.
Ah, bonde.
Nakuaje?
Safi vipi?
Fresh, mambo mazuri.
Poa.
Chonjo.
Sema mwanangu dao mpotea kweli.
Bado mpotee mwanangu. Kwanza huonekani kabisa.
Ah, mimi niko.
Ah, nipe habari, kwema?
Niambie mzee. Kwema?
Wasemaje kazini huko? Maana tabasamu hilo si la kawaida.
Huko kazini, yaani uko kwema kabisa.
Kwema.
Eh.
Ah, kuna mazuri gani?
Sema unajua nini mwanangu? Wewe ni mdadisi ese.
Bana, niambie vipi, stories zinaendaje mtaani?
Mwanangu, jana natoka hapo kwa mama Kibanda hapo bro. Mama Kibanda pale, wapapata?
Aha. Mama yupi huyu? Maana vibanda vingi mzee.
Mtaa wa pili hapo pale karibu na fundi wa mapikipiki pale.
Ah, hapo hivyo.
Kibanda cha Mama Fei.
Okay.
Pale bro, nakutana na mtoto mzuri ese.
Mtoto mzuri.
Yaani mtoto mzuri sana.
Namaanisha nini?
Mtoto pisi. Kwani hujui?
Oh, demu.
Si ndio?
Mambo yako hayo, ehe.
Bana, unajua nini? Nimeongea naye. Sema sijaninio, sijarusha pale pale. Si unaelewa?
Sasa anaitwa nani ama hujafanikiwa hata kumuuliza jina mzee? Waweza changanyikiwa wewe.
Mzee baba, kwani sikusoma mimi?
Aha.
Mtoto kanambia anaitwa Silvia.
Sivyo. Anatokea hapa hapa mtaani.
Ananiambia mtaa wa pili kituo cha maji pale. Bezi ya kahawa nawe.
Chamaji. Ah, pale. Yo kama namjua mzee.
Ah, mzee baba.
Kweli? Odem kama namjua. Si hata kwa mtoto wa mzee Peter.
Wacha we. Mzee Peter huyu huyu.
Mzee Peter huyu huyu, yule yule yule.
Huyu huyu kucheza draft huyu. Ewe.
Sasa chombo kile mzee, wajua yule mtoto alikuwa huku kisha baadaye akaja akatoka akaenda chuoni huku muda sana.
Ah.
Sasa naona sasa ndo atakuwa karibu.
Na maana anapaa yule mtoto.
Ah, na chombo kile mzee.
Sielewa wasifeli bro.
Au sio? Basi fanya hivi.
Poa, acha nimcheki bi mkubwa basi.
Au sio? Ni mkubwa endeleaje lakini maana hapa juzi kati kama anaumwa.
Lakini sasa hii uko sawa.
Uko sawa?
Uko sawa sasa.
Basi fresh mzee, wewe.
Poa mzee.
Next time.
Ah, poa bro.
Salimie huyo.
Mama. Mama.
Hey, mwanangu,
Usikii mama?
kunani?
Ah, shikamoo.
Maraba, ujambo?
Safi, uko mzima?
Ni mzima mwanangu, nashukuru.
Ah, mimi pia ni mzima mama. Ah.
Karibu mwanangu.
Asante, sema nimetoka huko na njaa njaa zangu, vipi hujapika?
Sasa sijapika mwanangu, sasa ndo niko harakati ya kupika.
Hakuna hata chai.
Sukari imeshatokea jana mwanangu.
Ah, mama.
Kweli?
Yaani tangu jana mpaka sasa hujaniambia yani. Ndio ananiambia saa hii yani.
Simu mwanangu haina vocha.
Kwani mama pale kwangu ni mbali?
Sio mbali, lakini nilikuwa ni mimi nikufikie.
Ah, simaanishi hivyo mama.
Ehe.
Si kuna watoto wa jirani hapa.
Ah, mwanangu, mimi nilijua tu utafika.
Sasa mama, anyway sawa, tuachane nayo story mama. Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani mwanangu?
Ah, hizi shida hizi kama ndogo ndogo hizi zisituaibishe. Mimi nilikuwa nataka tuanzishe mradi. Mradi wenyewe ni hivi. Si hapo nyuma kuna nafasi? Kuna nafasi kubwa, si ndio? Nataka tujenge banda la kuku. Kama ni kuku wa mayai ama kuku wa nyama, ushaona? Angalau utakuwa ukiuza na wewe nao unapata mapato. Yale maokoto ya pale unajikidhia mwenyewe mahitaji yako. Si lazima mimi nifike. Ama unaje hapo?
Si wazo baya mwanangu, wazo zuri sana, lakini
Lakini nini sasa?
hawa kuku hawana shida.
Hawana shida, wale si ni kuku tu, kufuga kuku mama. Hawana shida kabisa. Sasa tutalifanyia kazi hilo swala. Saa hii nilikuwa na wai maskani hapo. Kuna mwanangu amenipigia simu. Lakini acha nipitie na maskani ile stage pale.
Aha.
Kwa kina Bizo pale.
Napajua.
Nitamtuma Bizo aje na stock hata kama ni ya wiki moja.
Ni sawa mwanangu, ni sawa.
Unaonaje hapo? Sawa? Haya, bye. Haya, nakupenda mama.
Sawa mwanangu.
Wataka kugota? Ah, kwenda huko. Ah, bye.
Sawa mwanangu.
Mambo zenu?
Poa sana.
Uko poa?
Poa.
Niseme kwa kama bahati yani vile kuonana na wewe hapa yani.
Hata hivyo imekuwa bahati, manake tulikuwa tukapita kwa kule, ila huyu rafiki yangu.
Ah, rafiki yako huyo.
Naam, rafiki yangu.
Sema pia mzuri. Yaani nyinyi mwashikana tu wazuri wazuri tu.
Kawaida yetu.
Sawa, sijui kama una muda.
Kwa kweli muda sijui kuhusu huyu rafiki yangu kama atalichukuliaje.
Ah, ndo msemaji mkuu.
Eti mimi sasa ina shida, nitakushughulikia sana.
Ah, yule rafiki yako anakaa mjanja kweli.
Ndio.
Anyway, sawa, Silvia. Mi nadhani imefika muda mwafaka sasa. Nipo mimi, wewe uko hapo. Mbona lile swala tusilizungumzie?
Kwa kweli ongea. Kwa nini siongee? Jiweke wazi.
Ah, yaani nakushukuru kwa hiyo fursa yani. Nakushukuru. Ah, unajua Silvia, sisi wanaume bana, inasemekana hufikia kio ile stage unaambiwa lazima utafute ubavu wako. Na sasa kiukweli mimi nilipokuona tu siku ya kwanza, mimi nilihisi kabisa wewe ndio ubavu wangu yani Silvia. Ah, Sitaki kukuzungusha sana, labda tu nikuweke wazi. Mimi Silvia bana, nimetokea kukupenda. Yaani unajua nini Silvia, ingetokea kama wewe yani ndo kaburi, basi Dani nahisi ningependa kifo tu, yaani nife ndo ili niwe na wewe kaburi langu. Penda sana, sijui naambiaje.
Dan, kwa kweli umeongea maneno mengi sana matamu matamu, ila kwa kweli wanaume wengi siku hizi zao nyingi imekuwa ni ahadi za kiongo, ila sijui kiupande wako.
Eh, wacha. Ah, mimi labda tu nikwambie kitu. Mimi napokuwa na wewe bana, mimi vile nishasema nakupenda na vile ninakueleza, wala mbona sioni kama kuna vitu kama hivyo vitajitokeza, so usiwe na wasi kuhusu hilo.
Kwa kweli mimi sina shaka katika hilo, ila kitu ambacho singependa ni kuumizwa moyo wangu kwa kusalitiwa.
Ah, ndio kitu yaani, unaona kwetu kusaliti mwanamke ni sawasawa tu umevunja tambiko la jadi, na siko tayari kufanya hivyo, nitakuwa nakosea hadi ukoo wangu sana. Hata navyocheka zidi kunimaliza.
Kweli umenifurahisha.
Ah, unaonekana mpaka pua hiyo inaonyesha furaha yako wewe. Sema ile siku nilikuuliza kama una simu, lakini ukasema hauna. Kwa unaniambia ukweli kweli?
Kwa kweli ile siku nilikudanganya,
Ah, nilijua tu.
ila simu ninayo.
Ah, si basi unisaidie na namba yako ili tu tukaongea. Eka tu alafu ujisevia mwenyewe, haina shida. Unaona msave nani?
Hiyo tayari.
Msave nani? Una masiara.
Utasave jina lolote lile, bora tu zuri.
Sawa. Nakwambia usave hutaki. Umeona?
Nimependa.
Kweli? Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante kwa neno lako. Labda nisungupotezee muda. Kwa heri.
Ndiyo, ni mpenzi wangu.
Ah, ni kama niliguess tu. Ah, umemtambulisha nyumbani?
Kumtambulisha sijajipanga katika hilo.
Nasubiri nini?
Nahisi uoga sana kama wazazi wangu watalichukuliaje swala hili.
Ah, we nawe ni kuamua tu.
Mama Silvia. Mama Silvia.
Naam, mume wangu.
Hebu njoo mpenzi wangu.
Sawa, nakuja.
Wapendeza mke wangu kweli.
Asante.
Mpenzi wangu, nimekuita kwa sababu juzi wakati nikielekea kazini, Silvia aliniambia kwamba ana jambo anataka kutuambia. Sasa sijui kama amekunong'onezea lolote.
Hata bado hajaniambia kuhusu hilo swali.
Oh, so hajakwambia lolote. Yuko wapi Silvia?
Yuko chumbani kwake amejituliza.
Ni vyema ungemuita.
Silvia! Silvia! Silvia!
Abe mama.
Kuja.
Sijui ana jambo gani huyo. Wacha akuje.
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo, sijui.
Mimi nashukuru.
Sivyo?
Naam baba.
Juzi wakati nikielekea kazini uliniambia kwamba kuna jambo ambalo unataka kutuambia. Sasa mwanangu, mimi na mamako tuko hapa, sijui hilo jambo lilikuwa ni jambo gani ambalo unataka kutuambia.
Ni sawa, ni sawa mwanangu.
Ah, acha.
Mimi sina shida mwanangu.
Kwa hiyo umekubali?
Ila ni
Ehe.
mwenzako huyo kwanza yatoka wapi?
Kwa kweli baba na mama, mimi hivi sasa nishakuwa mtu mzima, sio mtoto tena. Kwa hiyo ningeona si vibaya kama kuambia kuwa nimepata mwenzangu nampenda, namthamini pia.
Umepata mwenzako?
Ndio baba.
Unamaanisha nini ukisema umepata mwenzako?
Kuna mtu nimempenda.
Unapendana na yeye? Mama Silvia, bila shaka umemsikia mtoto wako. Sijui kama una changizo gani kuhusiana na hilo, kwa sababu ni geni kwetu.
Mwanangu, umesema kuwa umepata kijana mwenye anakupenda. Una uhakika kweli? Ndio mama, yanipenda.
Taongea naye kila kitu kabisa.
Ni sawa basi. Ni sawa mwanangu, mlete.
Sawa.
Mlete mwanangu nije nimjue.
Sawa, atakuja, atakuja.
Eh?
Eh.
Sawa sawa mwanangu. Sasa unamleta lini?
Sawa. Ah, nitakwambia mama, si mambo ni polepole.
Eh. Ah, sawa mwanangu.
Nitakwambia lakini sitakawia, nitamleta.
Ni sawa mwanangu, utakusubiri basi.
Basi sawa, mimi acha niwahi, si umeona nimepiga za ofisi.
Eh. Nakuona mwanangu.
Sasa acha niwahi hapo kidogo nitafute.
Ah, sawa basi mwanangu.
Stock ilifika?
Stoki ilifika, nashukuru mwanangu.
Ah, sawa. Ah, ni sawa sawa.
Ah, nashukuru.
Alafu ache kuzunguka wewe. Mimi nikikukuta mtaani nasahau kama dadangu na kugonga na bike.
Mimi sizunguki. Amesikia, amesikia. Amesikia mwanangu nasi.
Wala wako nikupate.
Wewe nakwambia saa zote.
Na ku
Uache kuzunguka mwanangu. Umemsikia kakako venye ameongea?
Ni sawa sawa mwanangu, sisi tumekusikia na wacha tu tukuruhusu uendelee na shughuli zako. Tumekusikia.
Ni sawa baba, nimefurahi kusikia hivyo.
Unaweza ukaendelea na shughuli zako mwanangu, nikinong'onezana na mama yako.
Sawa basi, acha niandalie chochote.
Mama. Mama. Hodi. Hodi. Mama.
Naam.
Hodi.
Karibu. Mwanangu.
Ah, mama.
Hai, kwema.
Kwema.
Salama. Karibuni. Niwapokee. Karibuni wanangu.
Asante.
Karibuni, karibuni mkae hapa.
Ah.
Karibuni.
Asante. Vua viatu basi. Zoea kwenu kule ndio unajirusha kwa makochi. Ndivyo wewe. Acha. Se. Ah. Allah.
Wanangu, karibuni, karibuni.
Che. Ah, asante mama.
Mtokako kwema?
Uko kwema bana.
Salama.
Ah, karibu wewe sasa ukae. Sisi tushakuwa wenyeji.
Karibuni wanangu, karibuni.
Ah, asante, asante. Ah. Sasa mama, ndo naja hivi basi. Ile oh nitakuja ndo leo sasa.
Karibuni wanangu.
Ah, asante.
Mwaitwa nani?
Mimi naitwa Silvia.
Silvia. Kutoka wapi?
Silvia natoka mtaa wa pili kule karibu na chuo cha maji kwa Mzee Peter.
Kwa Mzee Peter. Wewe ni mtoto wa Mzee Peter? Oh. Haya, karibu mwanangu. Ehe. Unamhitaji huyu? Sikuulizi wewe, nauliza huyu. Mwanangu Silvia.
Unamhitaji nyinyi?
Dani ni mpenzi wangu.
Yaani ni mpenzi wako? Ah. Vizuri, mimi niliambiwa nitaletwa mgeni lakini sikujua mgeni ni mgeni nani. Lakini kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Karibu mwanangu, karibu sana.
Umempenda mama?
Ah, nimempenda, mbona nisimpende?
Basi
Nimempenda. Mimi naona ni msichana mzuri, simuoni msichana mwenye kuna shida ama mama kuna shida?
shida labda huyu wifi yake ndo amfunze shida.
Ah, shida gani?
Mtoto kituko huyu mama.
Ah, wamuonea mwanangu.
Nikishamleta tu hapa na ataanza kumfunza kuzunguka.
Hapana, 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 hapana.
Ole wako sasa uzunguke naye.
Hapana, haizi zunguka na yeye.
Sawa.
Huyu atakuwa sasa ni wangu nyumbani, sasa mtoto wangu sasa huyu.
Sawa.
Eh? Sana wasichana wawili, mvulana mmoja.
Sawa. Sawa.
Mbona nimeshukuru mimi.
Mwenyewe nilijua utafurahi sana ndio maana nikaja naye leo.
Eh, umefanya vizuri mwanangu, umefanya vizuri sana.
Hata basi unaona sasa mama huyu basi nimemuiba huko maana alikuwa akanambia nimetumwa.
Mm. Mm. Ehe.
Nikamwambia basi itakuwa si vyema mimi nimwambia mama nitakupeleka, basi sasa naona ni nafasi twende, ndio nikaja naye.
Ah. Unafanya kazi wapi mama?
Mimi mambo ya kazi nafanya katika kampuni moja tu ya
Ah.
hapo ndo nafanya kazi.
Ni vizuri basi mwanangu, ni vizuri.
Dada basi cheka, umeletewa wifi ucheke.
Ah, taratibu.
Mtoto mchawi huyu.
Taratibu, taratibu.
Mimi ndo maana huwa simpendi mama.
Una wivu.
Ah, sasa wanangu ni nyinyi wawili.
Una wivu. Ana wivu huyu.
Shida gani sasa? Mwanangu, msichana wangu.
Sawa basi.
Umeletewa, tushukuru.
Nimefurahi.
Umefurahi.
Basi mtu mama ufurahi kishika tama.
Huyu mwanangu si unamjua tayari kwenye atakaa lazima afanye hivi jamani.
Sawa.
Kwani hujamuelewa huyu dadako wewe?
Yeah.
Eh?
Sawa, acha mimi nimuelewe. Sasa nimuelewe. Sasa mama.
Ah?
Usianze yale mambo yako. Unaona huo mfuko huko? Huo mfuko uliopokea?
Eh.
Hapo ndani kuna zawadi tulikuwa tumekubebea. Kwa hiyo huo si mzigo wetu. Na tunataka kuwahi.
Lakini kabla muondoke. Kabla muondoke, kwa nini tusifanye kidogo hata kama ni kachai?
Ndio maana nikakwambia.
Mwanangu ni kachai tu, siku eti ni kitu chenye ni kachai.
Mama.
Mwanangu, hebu amka harakisha wakishe jiko.
Mama fanya hivi. Ndio maana nikakwambia usianze yale mambo yako.
Eh? Si ni kidogo.
Nimekwambia nimemuiba huyu.
Sasa kwa hiyo mgeni atoke kabla haja basi hata maji ya kunywa.
Eti baby.
Wala usitie shaka mama, sisi tuko sawa.
Mwanangu, ni vizuri kweli.
Mama, tutajipanga.
Sije mkaenda mkasema mama ni mbaya.
Hamna bana.
Eh? Mama ni mbaya, hata maji ya kunywa, hata soda.
Tutajipanga mama. Mama, tutajipanga, tutakuja vizuri, sawa?
Eh? Eh.
Sasa hivi nataka nimpeleke mahali huyu awahi.
Aha.
Sawa?
Ah, sawa mwanangu.
Haya, sawa.
Sawa basi tuwashindikize.
Mpaka kwenda unataka kwenda?
Ah? Sikushindikiza tu kidogo.
Sawa. Sawa.
Baba na mama, huyu ndio yule mpenzi wangu nampenda sana.
Wageni karibuni na mjihisi huru. Karibuni sana.
Tunashukuru sana wazee wetu. Mi hapa naitwa Bondi, ni rafiki yake na
Kama alivyosema, mimi ndo naitwa Dani, mpenzi wake na Sylvia.
Bondi na Dan, karibuni sana. Mimi ndo baba Sylvia, huyu hapa ni mke wangu mimi. Na mimi naitwa Peter.
Karibuni wageni, mjisikie huru, hapa ndo nyumbani. Mi naitwa Mama Sylvia, mjisikie huru.
Na najua maisha wanangu, maisha siku hizi si kama yale maisha yetu. Maisha siku hizi ni tofauti. Kwa hivyo kama mmemaanisha basi mmaanishe.
Kuhusu hilo mzee wangu, labda nikutoe shaka tu. Mimi kama nilivyokuambia na kama Sylvia alivyotamka, tunapendana. Kwa hiyo watu wanaopendana lazima wajaliane. Mimi mtoto wako hatapata tabu, nitampenda, nitamlinda, nitamfanyia chochote anachotaka chenye kiko kadri ya uwezo wangu.
Kama ameridhia, babako ameridhia, sitakuombea la heri.
Hapo mwanangu. Njema sijui mama.
Kwema.
Kwema.
Naona juu juu hivyo.
Hey, mama, afadhali nimekukuta. Nakwambia kilichoko ndani ya nyumba sasa hivi sijui nikielezee.
Nieleze, niko hapa nakusikia.
Mama, yani tangu niingie katika ile nyumba, mume wangu akiingia tu akipokea mshahara wake wa mwezi, hela nusu kwake, nusu kwa mamake.
Mwanangu basi wapitia kweli. Lakini usijali. Kuna mahali mwanangu nitakupeleka. Kuna mganga mzuri.
Kweli mama? Kwa kweli mama, sikudhania kama utaniambia majibu kama haya. Nilidhania utaniambia nitoke nje ya ndoa, lakini vile umekuwa na wazo zuri sana, nimefurahi kusikia hivyo. Na mama, vipi huyu mganga kama tukimpata hata leo jioni?
Ni sawa mwanangu, nitakuelekeza kama hapo.
Karibu, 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 vua viatu, kaa chini, kaa chini, fika maga, eleza shida zako, eleza shida zako, hapana, hata eleza shida zako.
Mganga, mimi niko na shida. Nataka yule mume wangu awe chini ya himaya yangu. Chochote nitakachomwambia anisikize mimi kama mke wake.
Shida yako ni kidogo, shida yako ni kidogo, shida kidogo. Je, masharti utayaweza?
Je, nakuuliza, masharti utayaweza?
Ndiyo mganga.
Siongeleshana mtu yoyote kama unaenda nyumbani. Na ilizi sionekana mtu yoyote. Sikia, nakupa hii dawa tena, kana mtu yoyote. Chukua, regesha mikono. Nakupa hii dawa. Shika, shika, chukua, sitaki onekana mtu yoyote. Na uondoke, uondoke, usiangalie nyuma, angalia nyuma, toka.
Na
Mamako?
mama mshike umweke loud.
Nachelewa pia naweza kusikia
Hello, wewe mwanamke. Unasemaje? Ah. Ehe. Sasa ngoja. Ngoja. Mimi unasahau kama mimi si shirika la Msalaba Mwekundu. Mimi sina hiyo pesa bana. Mambo na madawa, sijui chakula. Hao ni mambo yenu bana. Nyinyi mtajua vile mtajisort issue zenu hizo. Mimi niko busy kwanza. Ah, fanya hivi. Nipigie siku nyingine, niko busy.
Yaani kupiga kote tu alikuwa anataka kuelezea kitu kama hicho.
Bana, eti ho mwanangu sina pesa, sijui akufikirie mbali.
Alafu apenda kujiweka katuni kweli.
Ah, ushaanza.
Weza rudia ulichokifanya?
Kwani nashindwa? Eti ho mwanangu sina pesa.
Ah, imetosha basi.
Ah, mwenyewe wajua alafu. Hebu mdudu.
Niko.
Huyo.
Ah ah.
Huyo.
Yaani sana lakini huwezi kubanduka.
Napenda sana yani.
Sasa mbona umekaa mtego?
Nani huyo? Wewe vipi wewe? Ah. Watu wametulia, unakuja unabishabisha tu unaharibia watu starehe hapo. Nini sasa?
Nimetumwa na mama.
Umetumwa nini?
Nimeambiwa nje nikwambie mama anaumwa tokea wiki 2 zilizopita, so unatakikana.
Natakikana kwani mimi ndo nitaenda nimponye? Mimi Yesu Masihi mimi? Nyo, sijui nini, nimetumwa na mama, pesa za dawa. Pumbavu.
Lakini kaka,
Shut up. Na uende.
Tena afadhali umekuja. Unabwata sana.
Unakuja hapa na kelele kelele zako za mama mama. Mama ndio nini? Na uende.
Nenda, nenda, sushambiwa. Nenda, wangoja nini? Nenda. Umbwa wewe, kwenda huko.
Jamaa. Yangu ishaenda huyo. Kwa nimemweka Chelsea lakini amepigwa mbaya.
Timu gani? Hakuna game na Chelsea.
Kwa nini ilikuwa lazima apate bro? Lakini nimeona hiyo lineup ilikuwa lazima apate.
Juzi ilikula kali hiyo.
Sawa, sema nini? Itakuwa Dani amevuna leo. Yeye alikuwa amemwekea Chelsea.
Mpaka huyo Dani naye akula
Unasemaje?
Dani atakuwa amepata.
Dani huyu huyu mwenye tulikuwa tutaja sote kwa kijiwe.
Ni huyu huyu hapa.
Jamaa siku hizi anapotelea wapi? Ngoja. Alafu jamaa mimi Dani na mapya naye.
Mapya gani hayo mzee?
Mwanangu Dani amebadilika. Yaani Dani unaweza ukapishana naye njiani hivi, asikusalimia, kuangalia hivi hivi kama hakuoni.
Ah, Modi, hizo ni issue za kawaida bro.
Sio issue za kawaida. Alafu isitoshe mama yake mzazi ni mgonjwa huko kijijini. Sasa hivi ni wiki ya pili hajaenda kumuona mtoto.
Ila nishawahi kusikia hiyo, nishawahi kupita mahali yule mzee wake amshughulikii tena.
Amebadilika sana Dani.
Inawezekana.
Kweli.
Inawezekana. Sema nini? Kulingana na tabia za Dani venye ninamjua, itakuwa amekuwa mahali na yule bibi yake.
Mimi pia nafikiri hivyo.
Itakuwa amefungwa fungwa yule, amekuwa zezeta yule, hawezi kuwa kawaida.
Maana siku hizi amebadilika sana bana.
Mimi hicho kitu mimi siwezi amini.
Huwezi amini.
Siwezi amini.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi angelikuwa mamako wewe yule mama Kidani, ungemkubali abaki kwa hali ile?
Mamangu tena.
Mamako wewe.
Mamangu tena.
Angelikuwa mamako wewe ungekubali?
Sasa kwani watakubishana?
Ah, mimi sijakubali hiyo. Umetoka kwa Dani, sasa umerudi kwa mamangu.
Mwanangu abuki wewe alafu.
Anashangaza dunia, mambo yake anashtusha dunia. Yule mama Dani, wewe si Dani, anificha kama hujui tu.
Ah. Niambie Kilevi vipi?
Ndio afikiria mke na
Poa poa.
Uko poa bro, uko poa.
Sasa ngoja. Wewe
Usiniambie ngoja hapo kwa ngoja kiasi.
poa poa, niko poa, niko poa.
Nisikize.
Nakusikiza.
Juzi kulikuwa kuna mchango kwa mamako, tunamchangia, majirani wanamchangia sababu yako ni mgonjwa, lakini hukuhudhuria mchango wa mamako. Kwa nini?
Hebu kwanza ngoja. Wewe ngoja tulia.
Unajua kijana pekee.
Si mimi nimekubali uniambie. Wewe unaonekana una story. Hebu njoo hapa kidogo. Ehe, rafiki yangu. Wewe unaonekana una mazuri sana.
Nayo si mengi sana.
Hebu yani niambie kila kitu, usinifiche, si unaelewa eh? Mimi na ni marafiki eh?
Nakuelewa.
Ah, basi niambie.
Mimi nakuacha na ule ukweli bro. Jambo la kwanza wewe, nini na mapenzi umefanya zezeta. Jambo la pili, mpaka mamako at least ukamwone na kakombe kakahawa hivi eh? Ako ni mgonjwa, wewe muangalia dada yako angalia, yani kuzurura tu, hana kazi, alikuwa akusubiri tu ile ile kama kuna unga.
Nikwambie kitu Kilevi. Yaani wewe unaonekana mambo ya utangazaji unayaweza sana. Unaweza kuwa mtangazaji eh? Hebu nicheki body.
Najua.
Lakini sasa sikia wewe umbwa. Unasikia? Sikia, tulia.
Sawa bro.
Mambo ya familia yangu, mke wangu, kila kitu changu, mamangu ni mgonjwa sijui nini, hata akifa bado ni mamangu, sawa? Unasikia wewe? Kwa hiyo achana na mimi, kufanywa zezeta ni kwangu tena.
Umefanya zezeta bro, mimi nakwambia.
Siku nyingine nitakupiga mambichwa mimi wewe. Siku nyingine nitakupatia kichwa, nitakuwekelea mimi hivi wewe.
Nisamehe, lakini bro, malipo hapa duniani mazee.
Wewe. Tena siku nyingine usijaribu. Time za kazi hizi. Huyu mwanamke kitambulisho changu amekaa. Kwa amekaa. Mwanamke kwa kuficha vita, kitambulisho tu anaficha. Jenge kwa pesa. What? Jamani. Hizi hirizi hii. Ah! Itakuwa imeletwa na nani na ndani tupo wawili? Huu mwanamke huu mshiriki. Unaniangalia nimekuwa sinema? Nimekuwa sinema? Hii nini? Si ushirikina unataka kuleta ndani ya nyumba eh?
Nisamehe babe. Nisamehe, sitarudia tena. Nisamehe mpenzi. Nisamehe.
Kwenda nikusamee nini?
Nisamehe, mimi nitaenda wapi?
Nikusamee nini? Nikusamee nini?
Nisamehe mimi.
Tena sikia wewe mwanamke. Hii tela ngoja movie sasa.
Ah! Mungu wangu, nitaenda wapi mimi? Ah!
Nenda. Unaletea ushirikina hapa.
Niende wapi?
Mimi mwenyewe najua napendwa kumbe mchawi. Nenda.
Niende wapi mimi?
Nenda bana.
Pole mwanangu, nimekuelewa, nimekusamehe mwanangu,
Asante mama.
usilie. Najua hayo yote ni